Lakini ukitoka kwenye swala la elimu ya sekondari, kuna miradi mingi imefanyika hapa kipindi cha katikati kwenye kuboresha elimu ya awali na msingi. Tulipata pesa kwenye mradi unaitwa Boost. Kwa hiyo tulipata shule mpya, kuna shule mpya pale Ikwiriri inaitwa Mgomba ambayo sasa inashughulikiwa taratibu za usajili ili ikifika Januari na yenyewe iweze kuchukua watoto. Kwa hiyo tulipata madarasa kama 14 na madarasa mengine mawili kwa ajili ya shule ya awali. Lakini bado shule nyingi za msingi zilizoko eneo hilo hapo Umwe na shule ambazo zimepata madarasa mawili mawili ili kuendelea kupunguza msongamano wa wanafunzi kwenye mashule yetu. Sasa ukitoka kwenye eneo hilo la msingi, kuna pia miradi ya afya. Kuna miradi mingi ya afya ambayo tumekuwa tukiitekeleza. Mfano kwa sasa tumepokea pesa takriban milioni 900 kwa ajili ya kufanya ukarabati wa hospitali yetu ya Mtete, hospitali kongwe kabisa, ni ya kipindi kirefu. Kwa hiyo serikali imesupport kupata hizo pesa tutakarabati hiyo miundombinu ya hospitali ili huduma zile ziwe bora. Eneo la Ikwiriri tuna kituo chetu cha afya Ikwiriri pale. Sasa hapa karibuni tulipata support ya serikali takriban milioni 375 kwa ajili ya ujenzi wa emergency department, kwa sababu kile kituo kiko barabarani kwenye njia kubwa na kuna kesi nyingi za ajali na nini. Kwa hiyo tuliona ni busara tuwe na huduma kama hiyo eneo lile pale ili iweze kusaidia. Kwa hiyo imekamilika na hivi ninavyoongea na nyinyi, hiyo emergency department imefunguliwa na inatoa huduma. Kwa kama kuna matukio ya dharura eneo lile la Ikwiriri, manake ile emergency department itatoa hizo support. Kuna eneo letu la chumba cha kuhifadhia maiti kwenye hospitali, kwenye hicho kituo cha afya ambacho sasa tumepata pesa tunaenda kuweka jokofu jipya kwa ajili ya kuhifadhia miili eneo lile, ambayo hiyo ni huduma siku za nyuma haikuwepo. Na pia kuna jengo lingine ambalo limekamilika, tunasubiri tuletewe sasa, maana tushapeleka haya maombi, mashine ya x-ray. Kwa ni kijengo cha mionzi kimekamilika vizuri 100%. Tunasubiri hiyo mashine zifungwe ili ile huduma ziweze kuendelea. Lakini bado tuna vituo vya afya ambavyo viko maeneo mbalimbali kwenye eneo letu la wilaya ya Rufiji ambavyo sasa tulivikuta viko kwenye hatua mbalimbali ya ujenzi. Tumekuwa tukipambana kuhakikisha kwamba huduma zinaanza kutolewa. Kuna kituo cha afya kiko eneo linaitwa Ngolongo, tulikuta hakijakamilika, tumekuwa tukipambana, sasa kinatoa huduma kwa